Mwanamitandao maarufu nchini Tanzania, influencer, lakini vile vile balozi wa makampuni mbalimbali Mwijaku finally amewaomba radhi wa Tanzania kufuatia hiki ambacho kimeendelea kutokea katika taifa hili. Unafahamu hivi karibuni kumetokea machafuko makubwa sana na tumekosa mtandao kwa takriban siku 5, lakini jana usiku mtandao baada ya kurejeshwa, footage mbalimbali zimeonekana zikisambaa hapa nchini Tanzania na maeneo mengine mbalimbali, ikionyesha baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha kufuatia machafuko ya uchaguzi mkuu hapa nchini Tanzania. Sasa wakati awali kabisa kabla matukio haya kutokea, wananchi mbalimbali walikuwa wakiwatupia lawama stars, masuperstar, wasanii hasa our influencers kutokaa upande wao, kutokaa upande wa wananchi baada ya wao kudai matakwa yao ya kimsingi ambayo wamekuwa wakisisitiza kusitishwa kwa uchaguzi mkuu mpaka pale ambapo matakwa yao yatakapokuwa yakisikilizwa. Lakini mastaa wengi wameonekana wako upande wa Chama cha Mapinduzi ama upande wa serikali, kitu ambacho kilipelekea kujenga chuki ya moja kwa moja kwa wananchi pamoja na mastaa hao, mojawapo akiwemo Mwijaku. Ukipita kwenye peji mbalimbali ama kwenye peji yake hata yeye mwenyewe Mwijaku, zile posti ambazo amekuwa akizishare, sote tumeona namna ambavyo wananchi wamekuwa na wakizungumza kwamba bana, wewe sio mwenzetu na kiukweli umetusaliti. Sasa nafikiri baada ya footage hizo kutembea kwa ukubwa, Mwijaku ameomba radhi kupitia Insta story yake. Ameonekana yupo nchi za nje na anaombea radhi wale wote ambao pengine walikiuka, akiwemo yeye mwenyewe na hata Watanzania kwa Watanzania ama wananchi. Insta story Mwijaku ameshare taarifa hii, na kabla sijaendelea hapa kukupatia pia listi ya mastaa wengine waliojitokeza kuwaombea marehemu ambao wametangulia mbele za haki, majeruhi, lakini vile vile kuiombea amani ya taifa, lakini vile vile watu wapo mastaa ambao pengine wanaona kama vitu havijafanyika vizuri. Yote haya nakuja kukupatia kukusomea hivi punde baada ya kusikia ujumbe huu wa Mwijaku ambao ameshare na kuwaomba radhi wa Tanzania. Na bila shaka kwa hiki ambacho utaenda kukisikiliza ama watu ambao tayari pengine wamesikiliza ujumbe huu wameshamsamehe Mwijaku, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tuna utamaduni huo wa kusameana kwa yale ambayo pengine tunaona tumewakosea wenzetu na wenzetu hao wametuomba radhi. Kwa hiyo imani yangu Watanzania wamemsamehe tayari Mwijaku toka pale ambapo ameomba radhi kwa kile alichokiona kwamba yeye amekosea. Huu hapa ujumbe wa Mwijaku ukienda kwa Watanzania.
Alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Ndugu zangu, tumeshamaliza masuala ya uchaguzi. Tumeshamaliza masuala ya uchaguzi. Tuijenge nchi yetu. Tuijenge nchi yetu ndugu zanguni. Najua tuna hasira, tuna chuki, tuna maumivu. Tusameheane. Tulipokosea sisi mtusame, na sisi tumesamehe mlipotukosea. Tuijenge nchi yetu, sisi wote wamoja. We love each other. I love you Tanzania. I love you my people. There you go. Alhamdulillah.
Naam, huyo ni Mwijaku kupitia Insta story yake na umesikia alichokizungumza hapo. Lakini baada ya Mwijaku wapo mastaa mbalimbali ambao wameshare kuumizwa kwao ama kuguswa kwao na idadi kubwa ya watu ambao pengine of course wamepotea ama wamejeruhiwa. Mmojawapo akiwemo Nandy, Lava Lava, Zuchu, Mario na wengine mbalimbali. Nimeona pia post ya Meja Kunta hapa. Nikianza na hii post ya Lava Lava, ameandika Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki na utupe nguvu sote tuliopoteza ndugu zetu. Amen. Uwepo wa mastaa unaendelea kuongezeka na wapo baadhi wanasema kwamba bwana nyinyi ni wanafiki, kwa sababu mbona hata wakati ambapo kabla ya zoezi hili ama matukio haya hayajatokea mlikuwa mmekaa kimya, mlikuwa mko wapi? Umeona bwana. Huyu hapa ni Mario anasema natoa pole zangu za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao, atupe mioyo ya subira kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ibariki Tanzania. Huyo ni Toto Badi Mario. Lakini vile vile Meja Kunta anasema hapa tunaombea faraja na nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho Tanzania ama taifa linapitia. Nimeona pia post ya Ben Pol akasema hapa, as a Tanzanian my heart is heavy. In the past few days we have lost beloved brothers, sisters, mothers, fathers and friends, and our nation feel this sorrow deeply. Umeona bana, akaendelea kuandika pale ujumbe mwingine mrefu kabisa wa Kiingereza ambao kimsingi umekuwa ukigusa tukio hili ambalo limekuwa likitokea hapa. Lakini ukiachana na yeye, yupo Nandy ambaye ameshare ujumbe wake akasema hapa, natoa pole zangu za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao na atupe sote hekima, amani, umoja kwa taifa letu katika kipindi wakati huu mgumu. Nandy akaweka pale pia bendera ya taifa la Tanzania. Hii ni kuwaombea wenzetu ambao wametangulia. Rayvanny naye hakuwa nyuma, akasema hapa, sifa ya Watanzania ni umoja na upendo, ni muhimu sana kutunza zawadi tuliopewa na Mungu. Umeona, anasema toka enzi na enzi. Naomba nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki tuliowapoteza ndugu zetu. Mungu atuvushe tuendelee kuishi, of course tuendelee kuishi kwa upendo na amani. Sisi ni ndugu. Huyo ni Rayvanny. Lakini vile vile ukipita kwenye page za Zuchu hapa, Zuchu naye ameshare ujumbe wake, ameandika anasema kwamba kupitia Insta story, ewe Mola, ihifadhi nchi yetu Tanzania, ijalie amani, umoja na upendo. Zuchu ameshare pia taarifa hii. Lakini vile vile Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hapa akasema, Mwenyezi Mungu ndiyo mpango wa yote na hapajatokea jambo pasipo yeye kutaka, na kila jambo hutokea kwa sababu. Inshallah na kwenye hili Mwenyezi Mungu atujalie sababu yenye baraka kubwa kwa taifa letu, atujalie amani zaidi ya tulionayo mwanzo, atujalie upendo zaidi, umoja zaidi, mshikamano, kupendana, maendeleo, na azilaze roho za waliotangulia mahala pema peponi. Amen. Vile vile Jux yeye ameweka yana pembeni, licha ya kwamba duka lake limechomwa na kuibiwa nguo, still ameposti hapa kwenye peji yake muda mfupi uliopita, kaandika Mungu ibariki Tanzania, praying for press and healing. Mungu awatie nguvu na faraja waathirika wote. Akaposti hiyo kwenye peji yake ya Instagram. Comment ziko nyingi kama ambavyo unafahamu, kila mmoja atazungumza lake, lakini kwenye upande, hasa kwa upande wa Diamond, watu wengi wamekuwa wakimshambulia sana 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 sana. Nataka nipitie baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye peji yake hapa wakati ambapo ameshare taarifa hii muda mfupi uliokuwa umepita. Imepata engagement kubwa sana ya watu, lakini watu kila mmoja anazungumza lake, wengine wakimpongeza, wengine wakisema bwana hapana umetukosea, wengine wanaguna tu pale wengine wanasema okay, anyway, wasanii sasa hivi ndio wameambiwa postini, umeona bwana, muwapoze machungu. So kila mmoja anazungumza lake. Natamani kusikia pia mtazamo wako wewe kwenye hili, unasemaje? Mastaa mbalimbali wanaendelea kutoa pole zao, na kimsingi kwa sasa kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake. Ukipita kwenye peji zao hata hao mastaa, namna ambavyo wanashare hizo taarifa, wengi wamekuwa wakiwalaumu kwamba nyinyi bwana mlikuwa wapi wakati wote mpaka leo hii mje kuzungumza haya? Mbona wakati tulikuwa tunawahitaji kipindi cha mwanzo hamkuwepo? Kwa nini sasa hivi mpo? Kwa hiyo wapo wanawapongeza, wapo wanawalaumu, kila mtu amekuwa na mtazamo wake tofauti. Hao ni baadhi tu ya mastaa waliotoa pole hizi. Kama ambavyo nimesema, kuna Meja Kunta hapo nimekusomea, Mario, Zuchu, Nandy na wengine. Tukio hili linafuatia baada ya wakati huo msanii maarufu Billnass akiwa amefuta kabisa akaunti yake ya Instagram kufuatia machafuko haya ambayo yametokea. Tunafahamu Billnass ni moja kati ya waathirika wakubwa kabisa, ambapo duka lake lile la Nengatronics limechomwa moto maeneo ya Sinza pale. Amechomwa moto na watu wameingia mpaka ndani. Imeripotiwa kwamba kuna baadhi ya simu zilikuwepo hapo zimechukuliwa, wameondoka nazo. Kwa hiyo imekuwa tafrani kiukweli, na Billnass mwenyewe hakutoa taarifa yoyote ama hajazungumza chochote kufuatia machafuko haya ambayo yametokea dukani kwake. Lakini hii leo taarifa mbalimbali zimeendelea kuzungumza kwamba ama zimeendelea kutolewa, na hata ukipita ukiangalia kwenye mtandao wa Instagram pale Billnass hayupo kabisa kwenye mtandao huo. Imekuwaje? Hatorudi tena ama anapishia kwanza mambo haya yaishe, kwa sababu kila mmoja anazungumza jambo lake. Ukiachana Billnass, unafahamu Shilole naye tukio hili limemgusa na hata alionekana kwenye clip akilia kabisa kufuatia kuchomwa moto kwa Shishi Food pale Kijitonyama jijini Dar es Salaam. We upi mtazamo wako kufuatia tukio hili ama haya ambayo yanaendelea, mastaa kuomba radhi wa Tanzania ama mastaa kuendelea kutoa pole kwa watu ambao wameguswa na matukio haya moja kwa moja wakati huu na sio wakati wa mwanzo? Upi mtazamo wako? Unaweza ukaniandikia ujumbe wako hapa Kupitia Instagram yangu mimi natumia Haji the Credible, ukanifuata huko, ama hapa hapa kupitia Upupu Podcast. Upupu Podcast inatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na misiba hii ambayo imetokea kipindi hiki, lakini vile vile kuwaombea wale majeruhi ambao hali zao sio nzuri na wale ambao wanaendelea vizuri wapone kwa haraka. Mwenyezi Mungu atuponye sote, lakini vile vile tuendelee kuiombea amani ya taifa letu kwa sababu ndio msingi mkuu wa maendeleo na kila kitu. Mimi naitwa Dr. Upupu na hii ni Upupu Podcast. Asante kwa kuendelea kuitazama. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii, ukiweza share pia na wengine waweze kupata taarifa hizi.